Wengi wetu nadhani tunakumbuka mnamo Machi 17 ligi iliweza kusimama kutokana na kufungiwa kwa michezo kutokana na janga zito la corona ambalo ni janga la ulimwengu. Basi iliweza kusimamishwa michezo yote ikiwepo pia michezo ya ligi kuu, na kama ambavyo tunajua baadhi ya vilabu hapa nchini wanamiliki wachezaji kutoka mataifa mengine, especially katika klabu ya Simba, Yanga, Azam, lakini na wengine kuna mmoja mmoja, lakini kwa Simba na Yanga wenyewe wana asilimia kubwa ya wachezaji wa kigeni. Kwa hivyo walikuwa wapo makwao kwa ajili ya kukaa kwa likizo ile ya corona, lakini mara baada ya mheshimiwa wa rais wa nchi, namzungumzia JPM, kuweza kutangaza kwamba michezo iendelee na ligi inaendelea wiki ijayo, basi baadhi ya timu wenyewe wamejitahidi kuweza kuanza kurudisha wachezaji wao, kwa kuwa tunajua basi mipaka iliweza kufungwa, nchi nyingi zimefunga mipaka, hakuna safari kama ilivyo Tanzania. Lakini Simba imejitahidi kwa baadhi ya wachezaji kama vile Meddie Kagere na wenzake kuweza kutua nchini, lakini kuna wachezaji watatu ambao imeshindikana kuweza kutua. Wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa hivi wako wameungana na wenzao kunako kambi, basi yupo Meddie Kagere, yupo Fraga, yupo Tairone, lakini Deogratias Kanda, Pascal Sejiwawa pamoja na Luis Miquissone wenyewe wapo kambini, lakini watatu ambaye ni Chama, Shiboub pamoja na Kahata hawajafanikiwa kutokana na mipaka kuzuiliwa, kwa hiyo hakuna uwezekano wa kuweza kufika, lakini Simba inajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba wanataka Chama awepo na aweze kuendelea pamoja na wachezaji wengine ambao hawajafanikiwa. Wametumia njia gani ama wanatumia njia gani kuhakikisha Chama anatua nchini? Basi endelea kustick around. Hii hapa ni Dream Online TV Sport Lady Ray Kavishe. Kwenye habari kamili ni kwamba Clatous Chama, kiungo mshambuliaji wa Simba, yupo kwenye mchakato wa kurejea nchini ili kuungana na wachezaji wenzake ambao wameingia kambini siku ya jana maeneo ya Mbweni. Habari zinaeleza kuwa tayari uongozi wa Simba umeanza mawasiliano na uongozi wa serikali ya Zambia ili kujua basi ni namna gani wanaweza kumpata nyota huyo kupitia Wizara ya Habari ya nchini Zambia. Tayari uongozi wa Simba umeanza mawasiliano na uongozi wa serikali ya Zambia kupitia Wizara ya Michezo ili kujua namna itakavyofaa basi kumpata Chama. Inawezekana na mambo yatakuwa sawa, ilieleza basi taarifa hiyo. Juzi basi tulipata kuona Kagere, raia wa Rwanda, aliwasili nchini na leo, I mean jana aliweza kujiunga na wenzake ambao wapo kambini na wameanza mazoezi. Patrick Rweyemamu, meneja wa Simba, amesema kuwa mpango wa kuwarejesha wachezaji upo na kila kitu kikiwa sawa mambo yatawekwa hadharani. Kwa hivyo wewe ambaye unatamani Chama awepo, kama ambavyo tunajua shughuli yake anapokuwa uwanjani, basi wewe endelea tu kujua kwamba Simba ni timu kubwa na Simba inaweza basi kufanya namna wakaweza kumrejesha Chama kama ambavyo wamefanya namna ya kuweza kumrejesha Meddie Kagere nchini. Kwa hivyo wameanza mazungumzo na Wizara ya Habari na Michezo nchini kwao kuweza kuhakikisha kwamba Clatous Chota Chama basi anaruhusiwa kuweza kukwea pipa na kuweza kutua nchini kwa ajili ya kuendelea na kujiunga na wenzake. Tayari mazoezi Msimbazi pale yameanza na wanajitahidi kwa kweli, wachezaji wana morali kama ambavyo anakueleza John Raphael Bocco. Mimi ni kusii tu endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV. Wacha nikuache na alichokisema John Raphael Bocco kuhusiana na namna anavyoona wachezaji wenzake morali imekaa vipi walipokuwa kunako mazoezi. Huyu hapo John Raphael Bocco.
Captain, miezi miwili ya kukaa bila kucheza kutakuwa na athari gani kwako baada ya ligi kurejea?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumerudi watu wazima. Tumeanza mazoezi yetu leo na tumefanya maandalizi mazuri, tumeanza maandalizi mazuri kupitia walimu wetu. Kwa hiyo hicho cha kwanza tunamshukuru Mungu, cha pili kuelekea ligi. Nahisi tunahitaji kuwa na maandalizi mazuri zaidi kwa sababu ukiangalia tumekaa muda mrefu, miezi miwili bila kufanya hii kazi yetu tulizoea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itakuwa kidogo fitness yetu kama timu kwa ujumla, sio moja moja, itakuwa kidogo nahisi imeshuka. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi kubwa ili tuweze kufanya vizuri kuweza kumalizia ligi yetu.
Morali ya wachezaji ipo vipi katika siku ya kwanza ya mazoezi?
Nimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ukituangalia hata mazoezini leo tulivyoanza, watu wako kwenye morali nzuri, watu wanafuata maelekezo ya kocha, watu wanajituma ili waweze kupata kile ambacho mwalimu anatupa ili tuweze kupata maandalizi mazuri. Kwa hiyo upande wa morali naamini utakuwa mzuri kama tukiendelea hivi na tukimsikiliza mwalimu wetu tutajiandaa vizuri na tutafanya vizuri.
Una maoni gani kuhusu ligi kucheza katika kituo kimoja?
Mimi siwezi kuingia sana, lakini nahisi wahusika wataangalia athari na wataangalia faida. Kwa hiyo kwa mimi nahisi sana sana zitawaathiri zile timu ambazo zitalazimishwa kuja kwenye kituo, yani kutakosekana mechi za nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wale kama kwa sisi tunacheza da, kwa sisi itakupa advantage kwa sababu tuko nyumbani, lakini kwa timu zile kama zilizokuwa mikoani kidogo kutakuwa kuna tofauti, kwa sababu kuna kucheza nyumbani nyumbani, unajua haijalishi hiyo timu ndogo hiyo timu kubwa, lakini ukiwa unacheza nyumbani kwako kuwe na mashabiki kusiwe na mashabiki pia ni nyumbani. Kwa hiyo nahisi athari kubwa itawakuta sana wale ambao kama nimesikia kitu kitakuwepo Dar au waliokuwepo nje ya Dar ndio watapata.
Mechi ya mwisho Simba ilisimama kwa kasi kubwa sana kwa kuifunga Singida. Tutegemee kasi ile ile wakati ligi itakapoanza?
Mimi nahisi maandalizi tu, sio wachezaji, tutapojiweka tayari, tutapomsikiza mwalimu wetu, tukiongeza spirit yetu zaidi kwa ile tulioishia, na Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa kwa kuweza kumalizia mechi zetu zilizobaki za ligi. Pia tunakumbuka kuwa tuna FA, pia tunatakiwa tucheze na Mungu atusaidie tuweze kuchukua pia.
Kucheza bila mashabiki kutakuwa kuna athari gani kwenu?
Kwa sisi kwanza tushazoea kama wachezaji kucheza na mashabiki. Mashabiki wanatupa support kubwa sana. Ukiangalia kuanzia sio mechi za kimataifa tu, kuanzia mechi zetu za hapa nyumbani tukicheza Dar, hata mikoani wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo itatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna kitu kitapungua kutoka kwao. Kwa hiyo lakini naamini ndio ishatokea kuwa tunatakiwa tujiandae kisaikolojia na tujiweke tayari kupokea hiyo hali, na sina shaka kwa wachezaji tuliokuwepo kuwa wengi ni wachezaji experience, tutaweza kuihandle hii hali na tutaweza kufanya vizuri.
Simba imebakisha mechi 10 tu kumaliza ligi, mechi 4 kuwa mabingwa. Unazitazamaje mechi hizi?
Kwanza michezo itakuwa migumu sana. Kuna timu zinataka kushuka, kuna timu zinataka kusogea juu. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu, lakini ninachoamini, mimi naamini kwenye maandalizi. Naamini tuna walimu wazuri, watatuandaa vizuri ki fitness na kiakili pia. Na sisi wenyewe wachezaji tukikaa, tukiweka umakini wetu, mmoja wetu wa siku zote tunaokuwa nao, naamini tutafanya vizuri, sina shaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, maana wamewamisi sana.
Kwanza nashukuru sana kwa ngweo iliyoisha kabla ligi kumalizika, kabla ligi kusimama, wametupa support kubwa sana, tunawashukuru sana kwa hilo. Pia tunaomba wasio wanyonge kuwa wamekosa kuja uwanjani, tunajua watatamani kuwa na sisi kuweza kutupa support. Kwa hiyo wajisikie tu kama wako uwanjani, wakae katika televisheni zao, wafuate maelekezo watopewa na waamini kuwa sisi tunaenda kupambana kwa ajili ya klabu yetu, pia kwa ajili ya wao kwa kuweza kukosa kufika uwanjani. Kwa kikubwa sisi tutapambana kwa ajili ya timu, nao wasijisikie wanyonge, waamini sisi pia tuko pamoja na wao.
Asante sana Captain. Manager, karibu sana. Manager, utaratibu wa kambi ukoje? Maandalizi yameyakoje ya kambi na nini kinaendelea baada ya leo?
Ni kweli leo tumeweza kuanza kambi baada ya takriban wiki 6 ambazo tulikuwa katika mapumziko kulingana na changamoto tuliyopata kwenye hili swala la corona. Kwa hiyo leo tumeanza kambi rasmi wakati tukisubiria issue ya TFF katika upangaji wa ligi ili tuweze kujua kama kambi yetu itachukua muda gani na ligi yetu itachukua muda gani.